Mwenyewe umekuja na maneno mazuri, oh modo, siwe mtu mzuri, au siwe nakufanyaje, siwe kufanyaje, unajipamba mwenyewe, kumbe una sababu zako. Labda nikwambie tu kakaangu. Sawa? Hiki chumba ni special kwa ajili yangu mimi na wateja zangu.
We KHADIJA MZARAMO na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we KHADIJA MZARAMO, watoto nakujua, nakujua Mzaramo, wazee wanakujua.
Tosha hilo. Nini?
Oya, sikizeni. Baridi nyie kuleni fresh. Kuleni vyote nyie. Nyie si
Babu, kwa donde babu.
Unasusa. Unasusa ya kula. Susa.
Vipi nyie?
Wewe unamlelea bwana wako yule.
Mbona je, loja yote umetaka wewe ya?
Mungu anakuangalia.
Na loja yote umetaka wewe. Haiwezekani mimi chakula niwaambie kabisa nimemwekea mwenzenu. Chakula mtu mmetaka muone alafu mnakula.
Oa. Utafagia hapo ndo mtoto utafagia.
Tumekiona bwana, tumeridhika na roho.
Wewe utafagia hapo. Mwenge fagia hapo.
Nani afagie?
Yule mwenzako wewe. Yule mwenzako wewe.
Oh, jungu mwanangu, jungu.
Wewe unamjua mwenzetu.
Jungu hapo.
Nioshe na vyombo au sio?
Nikusaidie.
Sikutaka kula.
Nakusaidia kaka blaza.
Hichi alichonipa Mungu safari hii, mbona ni shida?
Shushia na maji.
Mungu nisaidie hii shida iniondokee. Haya matembo nitayafuga mpaka lini? Yaani anakula mpaka nyasi ambazo zimepitiliza kwenye mifugo kweli. Fresh.
Sasa hivi.
We Karimu, kuna mtu wako huku.
We KHADIJA MZARAMO na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua, we KHADIJA MZARAMO, watoto nakujua, nakujua Mzaramo, wazee wanakujua.
Amua.
Kaka kwema?
Kwema kabisa. Karibu.
Asante, habari za leo.
Salama, sijui za kwako.
Nzuri, nimefuata hela yangu basi.
Sasa ndugu yangu, kwanza kabisa nisamehe. Najua nilikuahidi kwamba uje leo, lakini mimi hapa nina nusu. Naomba nivumilie, siku nyingine ukija tamalizia kabisa deni lako.
Unajua blaza, mtu akikuheshimu na wewe unatakiwa umheshimu. Nyie si mnatuchukuliaje sisi waha? Mtu akikuheshimu mheshimu. Uliniahidi nikija utanipa hela yangu yote. Sasa nimefuata hela yangu yote. Sasa masuala ya kuanza tena kuniambia unanipa hela nusu, mimi sikuelewi bro. Alafu pia hii ni kazi kama kazi zingine, kazi za kiofisi unatakiwa uiheshimu. Mimi ofisi yangu ni pale ninapomkopesha mteja wangu, pale pale ndo naweka ofisi. Kwa hapa niko kazini, ni kama niko ofisini. Kwa hiyo brother, nakuomba nipe hela yangu bwana.
Naelewa ndugu yangu, si unajua kwamba siku hazigandi.
Lete hiyo kwanza ile nione. Blaza utani huu. Sasa blaza unanipaje 2000? Mke wako namdai 30,000. Unanipaje 2000 bro? Mke wako namdai 30,000. Unanipaje 2000?
Si unajua kwamba ndugu yangu kwamba siku hazigandi. Naelewa kwamba nilikuahidi, naomba nivumilie ndugu yangu. Ukija tena kwa awamu nyingine nitamalizia kabisa deni lako.
Wa blaza, acha utani. Mimi natafuta, napitia mambo mengi. Jua kali la saa 7 linanichoma ujue. Wa blaza, ulisema nikupe siku 2 hapa. Sasa nakwambia hivi, siku 2 zikiisha hapa, zikiisha, huwa patachimbika. Nikiingia hapa patachimbika. Huwa sitotaka maelezo ya aina yoyote, nitataka 28,000 yangu keshi bro. Ngoja kwanza nijaze hii hela yako.
Sawa. Lakini hela yote hiyo umeweza kumkopeshaje? Kabisa unajua kabisa mtu mwenyewe akili zake hazieleweki. Alafu tena unamkopesha ndugu yangu.
Unajua blaza, sisi kazi yetu hii tunakopesha kwa imani. Tunafanya kwa kuaminiana na watu. Mke wako nilimwamini, nikajua atakuwa tu mtu mzuri atanilipa. Nakopesha watu wengi sana. Ila kumbe of course nimejichanganya, nilikuwa simjui, ila sasa hivi nishamjua kwamba yupoje yukoje, maana hata hapa kapita kanipiga kikumbo. Kweli huyu mkorofi sana huyu.
Kwa hiyo brother, nachokuomba tekeleza maelekezo ulionipa. Ulisema utalipa mwenyewe, nishamsahau Khadija, sasa hivi mimi napambana na wewe. Ulisema utabeba majukumu ya mke wako. Naomba hela yangu. Safi. Hautaona ugomvi na mimi, sitaki ugomvi na mtu. Nimekuja kutafuta da. Sijaja kuleta maneno maneno. Mimi naondoka zangu.
Hambiliki, hashikiki, vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi, ugomvi achi. Unaona sahihi unavyofanya, we mume wako unamdharau sana. Mama wewe, Khadija umeshindikana, na sasa hivi wewe chakula cha wana tani wanakujua we dada.
Shemeji, habari zenu?
Asafi tu, karibu shemeji.
Oh, vipi wako?
Asafi tu, vipi?
Karibu kaa.
Oh, vipi tena wanangu? Maana natoka hapa nimeacha machambua mchele na nikategemea kwamba nikirudi shemeji yenu nitakutata chakula kwamba walau wale binti. Lakini naona empty au mimi nihifadhi ya sehemu nyingine.
Chakula gani?
Chakula sisi tushamaliza. Chakula gani?
Ah. Blaza, hebu kweni basi serious basi wana. Huyu shemeji yenu ana njaa.
Sasa kuna mtu anachekesha.
Ndugu yangu nauliza chakula. Si five katupangilia kwamba wewe umeenda na shemeji kula KFC Mlimani City huko, mmepata miela, si unajua. Kwa hiyo si hapa five kasaula nini si? Si tukagonga kama hivyo.
Alafu namshangaga sana. Maana napenda sana kumuongelea ongelea five. Leo nakupa siri moja. Yaani huyo five wewe kuelewi hata kidogo. Natoka vokuja na huu mzigo, ndo nataka hata kukusikia. Nakupa hizo usitangaze sasa. Nimekumiminia hizo. Hataki hata kukusikia ndugu. Anaona mzigo na umemletea mzigo. Kakuangusha ndugu yako wewe. Pango pakavu tia mchuzi mpaka ka jikoni.
Wewe kopa hata kwenye simu hapo kamishe mtoto wako.
Sijakatupia hapa ikawa shida.
Naye atakuua, nikwambie kitu. Nenda kama ile mimba chukue mtoto tuishi. Au mnasemaje wanangu? Achana naye yule.
Ah, bigi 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 bigi.
Fanya hivyo shemeji au vipi?
Bigi.
Oh, kausha basi. Alafu bwana haribia babu.
Ah, mchezo gani sasa?
Tulia.
Ah.
Sasa hela ana.
Sasa mimi nimekuleta hapo una nini?
Usitangaze. Sasa shida yako ndio hiyo. Bongo bwana.
Shemeji, mlete mjomba. Kama unataka ule kweli.
Zingatia hiyo, sawa? Fikiria shemeji yangu au vipi?
Mambo.
Mambo. Samahani. Najua kwamba nimekukosea na tumejibishana vibaya masiku kadhaa huko nyuma. Mimi nakiri wazi kwamba nilikukosea dada yangu na nina makosa kwako. Wewe ni mtoto wa kike, sikufaa kujibisha kwa lolote. Kwa hiyo nakiri na kuomba msamaha kwamba naomba nisamehe. Ni mwanadamu mimi, leo nimekosea, kesho naweza kukosea wewe pia. Kwa hiyo naomba nisamehe sana tena sana tu. Lakini pili kwamba najua humu ndani watu wanakuona sijui malaya, sijui mdangaji, sijui wanakuona vipi, lakini mimi nakuona tofauti sana. Nakuona binti ambaye ni muungwana, mstaarabu, binti ambaye una upendo kwa kila mtu. Ila isipokuwa mtu anayekutibua ndo unatibuka naye, lakini wewe ni mwema sana kwangu nakuona hivyo. Naomba nisamehe sana tena sana. Na kilichonileta hapa na shida moja tu. Shida yangu ni kwamba unafahamu fika kwamba kuna binti ambaye anaishi naye humu ndani. Yule binti ni kama mdogo wako, ni mwanamke mwenzio pia. Ni lika lako tu, huenda kama umemzidi kidogo. Yule binti ni mjamzito na pale ndani hana pa kulala, kama unavyoona tuko watu watano wanaume. Na ile mibigi ndo inalala kitandani, yule mwanamke analala chini, alafu ni mjamzito dadangu. Kwa hiyo nikaona kama sio vyema sana aendelee kuteseka aliyakuwa mwanamke mwenzake mstaarabu yupo na ana chumba analala peke yake. Nikasema nije nikuombe hifadhi, unisaidie mimi kama mdogo wako ama kaka yako au jirani yako tu ambaye tunaonana hapa, majirani wema. Nisaidie mwanamke wangu akae kwako masiku kadhaa, hata kama mwezi tu. Mimi nitapambana dadangu na kuahidi kwamba mwezi mmoja unatosha. Nitahakikisha namtoa mwanamke wangu, napanga chumba sehemu nyingine, nitahakikisha kwamba namsimamia mwanamke wangu katika misingi bora kabisa dadangu. Naomba hilo tu, ombi langu na kuomba sana dadangu.
Kwa kweli. Da. Yaani nikwambie kitu. Yaani mwenyewe umekuja na maneno mazuri, oh Modo, siwe mtu mzuri, au siwe nakufanyaje, siwe kufanyaje, unajipamba mwenyewe, kumbe una sababu zako. Labda nikwambie tu kakaangu. Sawa? Hiki chumba ni special kwa ajili yangu mimi na wateja zangu na si kwa mtu mwingine yeyote. Alafu wewe unajua pale unafugwa, eh? Unalishwa kila kitu. Unatoka hapo huu unaenda kumpa mtoto watu mimba. Unategemea nini? Kwani kinga mzioni? Eh? Kinga mzioni? Siku hizi kuna mamidonge mapitu watu wana meza. Eh? Kuna kinga watu wanatumia ili wasipate mimba. Unaenda kuna jimengenyua, unajiachia. Unategemea kumweka mtoto watu wapi? Eh? Uje uombe misaada kwa watu. Eti. Na hapo tu umeanza wewe. Kuna bado yale wenzako wale C5, tikiti, lile bigi, wote kile chumba kitakuwa kliniki. Nishamaliza, sina msaada na wewe. Sawa kakangu? Eh, Modo malaya, Modo mdangaji, Modo hajatulia, si Modo nini leo Modo kafaa naomba hifadhi eti akae mtu. Wewe kaka koma wewe. Shenzi nini?
Modo. Modo.
Ehe, udugu wangu Nyenze, bora nilivyokuona.
Aya we.
Ninalo la kukupa.
Kwema lakini.
Kwema, yani nimekutafuta. Yaani nakuona hapa nikasema jambo langu litaisha. Yaani hapa nimetokea hapo gengeni.
Aha.
Na hapa ndo naenda hapo nyumbani. Sasa nilikuwa na shida. Mimi hapo nyumbani na mdogo wangu. Ametokea Buguruni Ghana kwa mdogo. Kama unamjua.
Nani huyo?
Mdogo wangu yule anaitwa Mwajuma.
Ah, ehe.
Kwani ngoma ukumuona?
Yule kama kanene nene hivi.
Ndio huyo huyo. Mimi amekuja hapo na matatizo. Na tatizo langu kubwa nikasema nikimpata Nyenze limeisha. Mdogo wangu anatafuta kazi. Pale Buguruni kwa mamdogo ameshindwa, ametoka kijijini yule mambo ya nga hawezi.
Ile ga ga. Sasa atapata kazi gani tena hapa? Kwa sababu Dar es Salaam ndo mambo yetu, kazi yetu kama zile.
Sasa Nyenze si unajua hapa mjini kazi yote anafanya, lakini ile angaa ameshindwa. Tafutia hata kazi ya mama ntilie.
Ehe, nimekumbuka. Kule kuna udugu wangu ambaye ni mpangaji wangu. Yule mpangaji bwana anafanya kazi za mama ntilie. Anatoka asubuhi, anarudi jioni. Anafanya kazi huko barabarani huko. Ila leo hii alilali hili. Nitaenda kumwambia. Kama akikubali basi haina shida. Mimi nitakupigia simu au Nitakufuata mwenyewe nije kumchukua niende naye kesho tu mapema. Sawa.
Na mimi nilijua kabisa nikikutana na Nyenze jambo langu limeisha.
Lakini mbona hujanipa jibu zuri kuhusu Salma? Kimya tu jamaa ananiuliza tu eh. Mshenga nipo tu.
Ndugu yangu. Ni mambo yasiyosemeka.
Ehe.
Yaani ile siku ulivyonyanyua mguu, babake akanipigia simu nga namtaka binti yangu aje huko. Kuna jambo la kumcheza akae kwanza ndani. Kwa hiyo ni yule ameenda kuchezwa kwao.
Aya. Mambo yashaharibika.
Kwa hiyo yupo huko Mkamba ameenda kuchezwa.
Mambo yashakuwa mambo.
Ila jambo halijaharibika.
Ehe.
Mdogo wangu sikaja.
Haya, basi haina shida. Mimi ngoja nilifuatilie hili swala kwanza.
Yaani nakwambia ukimaliza hilo nina lingine.
Wewe.
Hapa kwangu kama kisimani. Mambo hayaishi.
Mambo hayo. Tushafika.
Ndio hapa.
Ndo hapa. Mina. Odi odi jamani. Mina huyo. Mina. Bwana nitaka niende zangu nyumbani. Lakini katika harakati zangu nikasema bwana nipitie huku. Bwana nimemleta huyu bibi. Kama tulivyoongea. Tulivyoongea bwana anataka kazi ndo huyu. Huyu ndugu wa udugu wetu. Ndugu wa udugu wetu. Anaitwa Mwajuma huyu.
Ah, karibu binti.
Asante.
Hapa ndo kwa Mina.
Ah.
Hapa ndo kwa Mina ofisi kama unavyoiona hiyo kefu yenyewe kabisa imesimama. Umeona eh? Hapa ndo utafanya kazi na yule ndo bosi wako. Yule ndo bosi wako. Huyu ndo anaitwa Mama Mariam, kefu ya Mama Mariam. Hatari! Wawe. Mimi naenda zangu. Nishakuletea mtu wako, mimi acha niende zangu. Naenda zangu, naenda stendi.
Stendi? Fanya nini kwa stendi?
Leo bibi anarudi, wife material anarudi.
We.
Hatari! Leo hatari wa moyo wa ndani yangu anarudi hapa. Mwendo wa tarabu tu.
Haya.
Hatari! Haya, mimi naenda tena.
Haya.
Haya bwana. Mimi nawe ofisi imetara dadi.
Nyanza vipi?
Salama.
Kwema kabisa. Naona umeenda kumpokea shemeji.
Kwema kabisa.
Habari yako shemeji?
Nimeenda kupokea shemeji yako.
Salama shemeji.
Kwema.
Kwema kabisa.
Chuma hiki.
Karibu.
Kiti chenyewe.
Sasa ndugu yangu, mimi bwana juzi nimekuja kwako pale nikakukosa. Shida yangu kubwa mimi na maongezi na wewe, wewe ulivyokuja gengeni kwangu pale na KHADIJA MZARAMO pale, maneno yenu yale mliongea, mimi mke wangu kakimbia.
Nisikilize bwana. Hayo mambo mimi sijaongea mimi. Kaongea KHADIJA MZARAMO. Wewe mwenyewe umeona pale eh? Sasa hayo mambo usiongelee hapa. Leo nimetoka kuchukua chuma hiki kimerudi kutoka mkoa bwana. Hayo mambo tutaongea baadaye bwana. Gengeni nitakuja. Bwana nitakuja bwana.
Usisahau basi ndugu yangu. Haya sawa.
Haya.
Saizi mzee wangu.
Salama karibu.
Nimesahau funguo hii.
Na vipi mapema, mbona huja mapema sana?
Mimi mzee wangu nimekuja mara moja kuchukua funguo.
Sio kawaida yako.
Huyu mwanamke yuko wapi?
Ametoka toka saa 4.
Toka saa 4?
Naam.
Hii ni saa 8 baba. Kwa hiyo ina maana hata kula ujala.
Sijakula ndio. Nilishakwambia mwanangu kwa huyu mwanamke hakufai. Lakini wewe mbishi unaangalia. Kwanza hebu njoo kaa kwanza. Haya. Tangu nimekuja hapa huduma zangu wala sijapata hata panado hujanipa. Nilishashauriwa nipate panado lakini wewe hujanipa. Angalau kijijini kule kidogo nilikuwa nakunywa mitishamba inakuwa nafuu kidogo. Lakini huku zaidi ya mateso kitu gani tena ninachopata?
Baba, usizungumze hivyo. Mimi sio kwamba sijui, si kwamba sikujali baba yangu. Mimi ndani na akiba changu nimekiweka. Na kuomba baba yangu uweze kunivumilia, nitajitahidi. Nafuatilia kuhusu swala la hospitali uweze kwenda kutibiwa ugonjwa wako baba. Nakuomba univumilie baba yangu. Nakuomba.
Ndio.
Basi naomba twende kwanza ukale, afu mengine tutazungumza.
Haya basi twende.
Kambiliki ashikiki vigodolo kwake mwenzangu ye kama pipi ugomvi achi. Unaona sahihi unavyofanya we mume wako unamdharau sana mama wewe. Khadija umeshindikana na sasa hivi wewe chakula cha wana tani wanakujua we dada kwa umbea, shughuli yako pia wewe unaingilia, utakuja kuachika. We KHADIJA MZARAMO na watu wanakujua, nakujua Mzaramo, wa mama nakujua.
Karibuni baba.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba. Jambo.
Jambo. Kaka za saizi.
Salama.
Karibuni chakula.
Asante. Kuna chakula gani?
Kuna pilau, kuna ugali nyama choma. Bei zake pia pilau ni 2000, ugali nyama choma ni 2500.
Tuletee pilau sahani mbili.
Pilau. Nawaletea sasa.